Timu ya taifa nchini Nigeria, Super Eagles, wamekuwa wakizungumzwa sana sasa hivi baada tu ya kuwaondoa South Africa. Utakumbuka South Africa walilalamika sana kwa mfano AKA, rapper AKA aliongea sana Twitter na baadhi ya watu wengine wengi sana walimsupport. Kuonekana kwa nini wa Nigeria pengine wamekuwa wakiwapiga gap ama wakitushinda kwenye maeneo mengi, muziki na kwenye mpira pia inakuwa kama sio sawa.
Unajua mimi nilishindwa kumuelewa AKA kwamba ana complain kwa sababu gani? Yaani analalamika kwamba kuna kuonewa au
Sio kuna kuonewa, anasema kwamba yani ni bora tungetolewa na Misri lakini sio Nigeria. Yani ile yeye kwake ilikuwa ni zaidi ya game ya mpira, kwa maana ya kwamba alikuwa anaamini pengine ndio sehemu ya kulipiza kisasi, at least angepata moyo, kwa sababu unajua wa South Africa ni nchi, South Africa ni nchi kubwa sana, lakini ukiangalia kwenye entertainment, mbali na kuwa wako vizuri, ila bado wananyoshwa na wa Nigeria kwenye muziki, unaelewa?
Unajua ukweli uko vipi? Ni ukweli hao jamaa Nigeria kwenye soka wako vizuri.
Yeah.
Yaani huwezi compare Nigeria na South Africa kwenye soka.
Yeah, afu wana mastaa wengi sana. By the way, walifungwa goli moja tu mzee. So unaweza ukaona
Yeah, ndio walikaza lakini kiukweli wamezidiwa. Kwa hiyo bwana, unajua uzalendo tena, uzalendo mpaka AKA kaamua kuna nilio vile.
Yeah.
Yeah.
Sawa, sasa Nigeria wameweza kutinga nusu fainali na kwenye nusu fainali hii wanacheza na Algeria, Waarabu hawa. Sasa
Waarabu wana fitna wale.
na ndo hapa tutajua sasa nani ni nani. Na hii game imekuwa na pressure kubwa sana kwa sababu Dangote, Aliko Dangote, tajiri mkubwa kabisa Afrika.
Nani ni nani? Waliposema Dangote hapo, watu walihisi Mondi. Kwa hiyo Dangote huyu jamani ni Aliko Dangote, yule tajiri.
Aliko Dangote, tajiri barani Afrika.
Yeah.
Unaelewa zile. Huyu tajiri ambaye alitaka kuinunua Arsenal vile vile timu yako ndugu yangu.
Singeweza wewe.
Angeza swalimbania tu.
Ana uwezo kwa hiyo. Angalia mimi shilingi ngapi mishahara kina nio.
Unafikiri sasa ana wewe ni mtu mpaka amekubali kununua club. Alikuwa anajua kabisa anaweza kuendesha.
Naweza kalipa.
Anyways, hiyo sio story kubwa. Sasa story kubwa ni kwamba Dangote bwana ameahidi kutoa zaidi ya milioni, I mean hii ni milioni 100. Zaidi ya milioni 100 kwa kila goli. Kama Nigeria watafanikiwa kushinda goli lolote lile, yani kila goli wanaloshinda yeye anatoa milioni 100.
Yeah. Kila goli hela. Yaani kila goli hela.
Kila goli hela
Ukipiga magoli 10 bilioni.
bilioni 1.
Kwa hiyo hapo yani da.
Dola 50,000 ambazo kitanzania ni zaidi ya milioni 1 na point.
I say.
Umeona? Milioni 100 na point.
Milioni 100 na pointi.
Yeah. So atatoa milioni 100 kwa kila goli ambalo litafungwa na wachezaji hawa wa Nigeria ama Super Eagles.
Hela nyingi
Na wakati huo huo rais wa shirikisho la soka nchini Nigeria, hawa wanaita NFF, kwa maana kama President of the Nigeria Football Federation.
wa shirikisho.
Huyu anaitwa Femi Otedola. Anasema huyu yeye atatoa dola 25,000 ambayo sasa ni zaidi ya milioni 50 za Kitanzania.
Milioni 50 hiyo.
So mpaka sasa hivi Nigeria wana uhakika wa kulamba zaidi ya milioni 150 kwa kila goli wanaloshinda.
150 kwa goli moja.
Goli moja.
Unajua katika moja kati ya motisha kubwa kwa mchezaji ni hiyo.
Yeah.
Ukimwekea tu mtonyo pembeni.
Yeah.
Bwana ukifunga goli kuna kiasi fulani.
Yeah.
Lazima watu wapambane. Kwa sababu mimi mwenyewe ukiniwekea hivyo yani afe punda mzigo ufike.
Na mzigo ufike. So mzee, by the way mimi naamini, mimi nawapa nafasi Nigeria. Nadhani wanaweza kashinda hii.
Yeah, mimi hata kama wasingeweka hela nafasi pia ningetoa kwa Nigeria. Pale kuna Iwobi mzee. Winga teleza.
Kwa sababu ni winga yenu Arsenal.
So winga wa Arsenal dogo ana uwezo, damu changa, ball bang, umeona iko vizuri, lakini pia ukiplus hela pembeni, umeona.
Ndio tatizo hilo. Tatizo ndo mnafeli hapo.
Kwa hiyo nategemea kuona Nigeria wakishinda, na mtu unajua kama anacheza mpira ndani pale, alafu anajua kabisa nje kuna zaidi ya milioni 150 kwa kila goli, lazima wapambane. Japokuwa Waarabu watu wa fitna.
Nakumbuka niliumia sana, marehemu Mengi aliweza kuahidi wadogo zetu wale wa under 17 wale kama wangefanikiwa, Serengeti Boys kama wangefanikiwa kupita kwenye ile michuano kwenda kufuzu kwenda kucheza kombe la dunia Brazil, aliwaahidi milioni 22 kila mchezaji.
Da kweli, yeah, Serengeti Boys wale. Yeah. Yeah, I say hela nyingi sana.
So unaweza kuona ni hela nyingi sana, lakini kwa bahati mbaya madogo alishindwa kuachieve, na bahati mbaya mzee wetu ametangulia mbele za haki vile vile, au sio?
Da. Yani ni ilikuwa ni motisha kubwa sana. Na sometimes unajua hizi zifanyike sana.
Yeah.
Timu kama inakwenda somewhere kwenye michuano fulani hivi ni kuwatia motisha kama hiyo.
Yeah.
Bwana mkifunga magoli fulani kuna kiasi fulani, mkifunga hivi hela si zipo. Hasa kama Dangote ameweka kila goli milioni 100 ya Kitanzania mzee, hela nyingi sana hizo.
Milioni 100 sio mchezo.
Kwa akishinda 3 milioni 300.
Anyways, yeah, so tunaombea kila laheri kwa sababu sisi hatupo, tumebaki kama watazamaji na mashabiki kwenye michuano hii ya Afcon.
Watanzania tumeondolewa, Wakenya wameondolewa, Waganda wameondolewa. So imekuwa ni kama East Africa nzima tumebaki kuwa Wakongo wametoka nao.
Ndugu zangu wa Kongo hapo pembeni. Kwani kuna timu nne tu zilizobaki.
Kwani Senegal wanakutana na nani?
Senegal sijui na nani, lakini Kongo hayupo.
Anyways, share mtazamo wako kwenye sehemu ya comments, lakini usisahau kusubscribe kwenye channel yetu kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.
Yep.